Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndio channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Letu ni kukuletea yale yanaendelea kuripotiwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari huwa wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa. Tutakupeleka huku Sud Kivu, maeneo yaliyo karibu na Nzibira, moto unaendelea kupamba moto na maeneo yanaendelea kudhibitiwa na kundi la M23. Kilembwe, Lulenge huko M23 wameweza kuwasili huko, moto wa waka moto. Hayo na mengine mengi tumekuandalia, ndio tunakuletea kwa sasa hivi. Leo hii ni tarehe 6 mwezi ni wa 10 mwaka ni wa 2025.
Sawa sawa, tubasikie na kuita baite ambref wale babwana balinipiga kishadu jana mu ma 6h07 minute, balipiga Chulwe, s'il vous plaît. Balipiga Chulwe jushe, tuko tu ngambo tu ya Chulwe, kuvuka tu mai hapa, kuvuka mai tu mai mapori yetu huku ni mwenyewe hapa kwetu kuko na Chulwe, iko na Kishadu, iko na antene ya Nzibira, iko na Mubukalakala Lubimbe njo kakilima kama kanafunga me hapa tuko na Lubimbe ni ma 30 minutes a 45 minutes, hatuna tambala tukukimbilia mbali. Bale bwana bakapigana kabisa kukalonge yule ya Chulwe pale kwa antene lene ma 10 pale bakarepousse ba FARDC na bazalendo bakabatosha na bakabalunguzia manyumba zile zilikuwa pale kubulonge kwa walikuwa na installer mipo 50, tulikuwa naona visuel kabisa, na bakashuka bakafaka ma 30 minutes risasi ailie, tukiasikia pek nani ile mamipo 50 zinaanza pigia Chulwe kakum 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 pale, kumbe FARDC na bazalendo bakosha rudia nyuma na bakaprogresse kabisa. Na bakaprogresse, tulisikia kabisa wanaingia mubukala kala ma 13 mubukala kala mubukala kala bombe kubombe PKM ku PKM kabisa, vitu kashindikana. Mvula ikaanza nyesha, mvula ifaa kama saa 2 kuna nyesha, vitu nashindikana. Ilikuwa saa nyuma tena masasi kakata, tukaikala sele ni ya 17h07 minutes
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo maeneo hayo. Hali hivyo ndivyo ilivyo maeneo hayo yaliyo karibu na Nzibira. Mapambano yanaendelea kupamba moto na vita inaendelea.
njo moto ikaanza sasa Lubimbe, moto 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 moto. Sasa waliingia kama ni mwambiskadi walikuwa nabafungia pale, vitu ikakuwa ngufu sana. Na njo kama presque une heure dita kabisa, peka ima ikatike iko naimba iko naimba iko naimba iko naimba, tuko tu avance tu kabisa kama ma 30 minutes tunalume sasa sisi tu kwa sayulu yabo moka kilima kama kambala njo kanafunga tu atuone manyumba ya Lubimbe. Tukakia ona masasi kasogea ngamba kibana mangovo na masasi kakata. Me mpaka hivi depo asubuhi hatuyasikia hata risasi, hatuyasikia kabisa hata moya, hatuyasikia. Mais selon les on-dit tukasikia oh no balifika kibana mangovo, me tunasani habari ya bongo. Juu abezi ingia kibana mangovo bila kupiga risasi. Hapa kibana mangovo kwenye tuko ni une heure dita mukanjia kapori. Bangifika kibana mangovo kama tulisikia risasi kibana mangovo, me kibana mangovo akualia risasi. Tunayua tu kibana jistatione tu njo Lubimbe njo wanafungia fro Lubimbe njo shi tunayua paske hakuna mtu anaweza tudanganya kwa watu yote walikimbia maparti ya Nzibira mpaka Nyalubemba.
Shie tunje tuko naona fasi yote, tuko na ibilimo yote ya Kironge Mupoke make na Nzibira antena Nzibira tuko na yone mabilimo yote ya Luwago tuko na yona yote. Na masasi ilikuwa nalia mangambo za Luntukulu pia jana nazo tulikuwa nazisikia tushi tuko ya kilimo. Njoo ile.
Problème ni kusema hivi, vita vinakuwa makali huko Kilembwe. Ba M23 baada ya kuona balishindwa kufungula njia ya Minembwe na Uvira, balitembea mu misitu ya katikati ya Itombwe na kule ngambo za kule Wabora, bakakia tokezea mu msitu ya Ewa Bora papa na payua pale kule kwenye kulikuwa kabila mzee kule Wabora kuko kaya aba bautu aba F ba S ba nani bautu aba ba nani ba Bandarahamwe. Kumbe deja balikuwa basha jikwalie na wale batu basha jiunga pamoja, ndio walikuwa batembeza, ndio bakafika kimya nini kule nani kule msitu wa Bora kule ni ngambo za nani za huko Lulenge. Leo sasa juu pale wa Bora na Kilembwe Msante ni 45 kilometre, 45 kilometre. Bas peut-être ni sawa sawa tu na Lulimba na Nyange. Sasa ila habari ikasikilika busiku ya leo, kumbe nabo kule balitoka busiku ya saa 3 ya busiku, banakia sasa baingie sasa mkilembwe sasa, bakianza vita vikilembwe. Sasa kwa kikosi ya mingi sasa ilionekana habari kujulikana ile busiku kwa Kilembwe, ndio maimai bakachimba bakatoka sasa na FARDC bakapanda mamoto kuwafuata kule kwenye biko natoka kufika muduze kilometre na Kilembwe, bakaingia mu embuscade ya wale wa M23 pale pale, vita ikaanza iko pale deja iko ma 6h du matin, vita vikaanza pale kufika ma 9h du matin, vita vikakatika kwanza, bakakamata banani ba M23 bawili mateka, vita vikaendelea mpaka sasa niko nakwambia hapa hivi Kilembwe watu wako wasiwasi, lakini Mungu atasaidia puisque nguvu ya wazalendo iko nguvu na batu bako naona sasa vile bataweza baisha barepousse banakuwa presque mu 15 km hata a 16 km. Njo sura iko kule hii, njo sura yenyewe iko kule, yani baba kule iko sawa bwana banani ba M23 basha jiunga na vikundi vya mingi mingi, ndio maana vita inakuwa tena nguvu huko ngambo za Kilembwe, na njo habari yenyewe iko hii, yani kule ngambo za kule kote mamisisi vile marenfort iko naenda Kilembwe kote marenfort iko naenda, yani mkwe mu attention kule tu, ndio dossier kwa kule.
Shie batu ya Meru tulishateseka sana, shie tulishateseka sana huku Meru, tunateseka sana, tulishasema hatusikilike. Inalomba sasa tujisoulève, tufanye soulèvement populaire itaweza kutusaidia na shie huku Meru. Huku Meru biko tunyang'anya makuta gisi wanapenda, biko natuua gisi wanapenda. Sasa tuye kama tutafia wapi? Kama muna tucontribue franga tulipie ba M23 transport, bakwe bafike Kamituga batugomboe shie huku Meru tushateseka. Kama kule Makalingi biko bien paske yabo biko na appuyer meya wa muji paske ni mtoto wa kule kwabo. Shie huku Meru haiko mtoto huku kwetu. Shie tunataka tafuta mwai gani yenye tutaingiza ile M23 ingia paka Kamituga. Tushateseka, tunateseka, tunateseka. Njoo hiyo. Shie tulishateseka, tunateseka, tunateseka. Balisha tuiba mafranga. Maire de la ville Bunja tushampatia $20,000 shie batu ya Meru. Commandant régiment tulishampatia $20,000 shie batu ya Meru. Batufanyizie tu sécurité. Ile yote inashindikana. Sasa ile franga yenye tuko tuliwapatia, tuliwapatia franga yetu nini? Tuliwapatia franga jua tulindie usalama. Kisha tunawapatia franga nabo tena wanakuwa wakwenda banatuua. Banatuua asubuhi, banatuua magharibi. Banatunyang'anya franga asubuhi, banatunyang'anya magharibi. Sasa hii Bunja, Zebede na commandant régiment biko na lomba batu yo Kumero $10,000. $10,000. Est-ce que shie batu yo Kumero Bunja alituwekeshaka 10,000 dollars yake yenye kwa tulomba. Komanda regime shi alituwekesha 10,000 dollars yenye kwa tulomba shi ba jene ya Mero. ZBD alikuwa tulomba 10,000 dollars shi batu ya Mero alituwekeshaka makuta yake ngapi? Shi alituwekesha makuta yake ngapi? Shie tuko naomba na Mungu M23 ingie juu tulishateseka, tunateseka. Shie bajene ya Mero tunateseka, tunateseka. Hatutateseka na Bunja, hatutateseka na ZBD, hatutateseka na ule kama njore komanda regime yenu kama bautu mlitoshaka wapi mnaja tuletea huku. Shie tushachoka, shie tupende tena vile vyenu. Tulishachoka, tunachoka. Na shi tutafanya sote tupate mabunduki tuzisekirize shie peke. Ndio tunaanza fanya sasa. Hivi leo tunatia maiti ya mzee mu morgue. Mbele mzee azikiwe, tutafanya kitu moja itashangaza Kamituga. Kitu moja tutaifanya itashangaza Kamituga. Hatutaitika, hatutaitika. Tunachoka.